Kwa majina mimi naitwa Mohamed Haji, ni mkurugenzi wa Makunduchi Villa. Kwa mara nyingine niko hapa kwa ajili ya kumsaidia ndugu yangu mkurugenzi wa manispaa Kigamboni. Nimemkabidhi viti hivi kwa sababu leo ni siku tunaelekea kwenye kilele cha siku ya wanawake. Kwa hiyo ni zawadi ya kina mama Kigamboni, kwa maana kwamba hivi viti ni zawadi yao ambayo mimi nimewapatia kutokana na utendaji wao wa kazi ambao mimi nimeridhika nao, kwa sababu nikienda manispaa na naridhishwa kutokana na utendaji wao wa kazi na hudumiwa vizuri kama mimi. Kwa hiyo hiyo ni motisha ambayo na wenzangu wadau wengine wanaweza kujitokeza kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu hao upande wa kiserikali. Tukisema upande wa kiserikali ina maana kazi za kiserikali ambazo ziko halmashauri. Kuna kazi za manispaa pale, kuna kazi za ardhi na vitu vingine. Lakini tuko na dada hapa, kwa niaba ya kwake mimi naomba nimkabidhi hivi viti ampelekee salamu mkurugenzi. Mambo mengine wanasema kazi iendelee. Makusudio ni kuendelea kumsupport Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan anajitoa na anajitoa kwa kina mama. Sasa tukisema sisi hao ni mama zetu na hizi ni tarehe ambazo zinaelekea kwenye kilele chao, basi ni zawadi pia kwa mama Daktari Samia Suluhu Hassan kutokana na utendaji wake kazi. Mama shupavu, mama jasiri, mama mpambanaji, hatuwezi tukamsemea mambo mengi. Mama yule kila unachokisema kinamgusa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Kwa jina naitwa Martina Magaula, ni afisa tawala, lakini kwa hapa kwa tukio la leo namwakilisha mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni. Labda nipende tu kusema namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwaruhusu wawekezaji katika manispaa ya Kigamboni ambapo wanafanya kazi zao kwa weledi na pia wanapata huduma kutoka katika manispaa yetu, na kwa sababu hiyo basi wameona kuna kila sababu ya kurudisha katika manispaa, na ndio leo tumeweza kupokea viti 50, na viti hivi hasa vimelengwa kwa ajili ya siku ya wanawake duniani, kitu ambacho pia hata Mheshimiwa Rais bado anaendelea kusapoti. Kwa hiyo tunamshukuru sana mwekezaji huyu kwa juhudi zake, na tunamuomba Mheshimiwa Rais aendelee kutoa nafasi kwa wawekezaji wengi waendelee kuja kuwekeza ili mwisho wa siku waendelee kutusapoti na kurudisha shukrani zao kwa manispaa.
Asante sana.